Tunakumbuka kabisa tulipofanya kampeni miaka ya nyuma, kuna mtoto alikuwa amefichwa kwenye boksi. Ninaomba serikali za mitaa na viongozi wote wa jamii, kwa kweli tuwaibue hawa watoto waje kutibiwa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kwa sababu taasisi zake zina uwezo wa kutibu hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na huku tunakokwenda sasa hivi tunakwenda kuwatibu wale ambao hawana uwezo, watatibiwa bure kabisa. Na kama mlivyosikia ni kwamba hili tatizo tunataka tuliondoe ili tuweze kuondoa ulemavu. Na vile vile ni washauri wale wenzangu ambao wanafanana mimi, kina baba. Kina baba tumekuwa tunachangia kwa kiasi kikubwa hawa wazazi, hawa kina mama kuzaa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwa sababu kwanza hatuna elimu ya kinga. Kwa hiyo tujiimarishe, tupate elimu ya kinga, tuweze kuwalisha wake zetu vizuri, wasipate utapiamlo wa madini ya foliki unaopelekea kuzaa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.